Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Story kubwa Bongo bado ni COVID-19 aka Corona, kirusi ambacho kinasababisha ugonjwa wa corona. Na of course corona ni mafua, ni ugonjwa wa mafua ambao unasababishwa na virus. Lakini ni mafua ambayo yanaleta shida pia yanaleta pia kikohozi, lakini pia yanaleta pia homa kali, joto la mwili lazima lipande liwe juu. Lakini pia kama hali ikiwa mbaya zaidi, maana yake kwamba hivyo virusi vinashuka mpaka kwenye mapafu na kusababisha hali mbaya katika upumuaji. Sawa, story kubwa ambayo nimetoka kuiripoti muda sio mrefu hapa ni kuhusiana na mmoja kati ya managers wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK, ambaye yeye amekiri ama amethibitisha kuambukizwa virusi hivyo vya COVID-19 ambavyo vinasababisha ugonjwa wa corona, na ameposti kwenye Instagram account yake mchana wa hii leo, na imekuwa story kubwa sana na watu wengi sasa wamekwisha amini kwamba ni kweli virusi hivi vipo na ugonjwa huu tayari umekwisha ingia Bongo na tayari unasambaa kwa kasi kweli kweli. Sasa story nyingine ni kuhusiana na rapper wa muda mrefu MwanaFA ambaye yeye sasa ameposti video kwenye Instagram account yake akithibitisha kwamba na yeye pia ameambukizwa virusi hivi vya COVID-19, na baada ya kujishtukia of course ikabidi ajitenge akaji-isolate kwa sababu hiyo ndio hatua ya kwanza, na akaenda katika vituo vya afya kwa ajili ya kucheki, kupima pamoja na issue kama hizo. Mpaka sasa hivi ametengwa, lakini vipimo tayari vimerudi kwamba na yeye ni positive na tayari ana ugonjwa huu wa corona. Ni video ambayo inatambaa sana. Hii ndio video ya MwanaFA akizungumza.
Habari za saizi jamani. Bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili likawa halieleweki. Linapanda, linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo. Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Na rekodi video hii kuambia kwamba bana, ugonjwa upo kweli na unaweza ukampata mtu yoyote, lakini hata ile homa ambayo mimi nilikuwa naisikia juzi siisikii tena, niko 100% well. Ambacho inakwambia kwamba bana, tujihadhari, tuoshe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima kama inavyoelekezwa na wataalam. Lakini hata tukipata tukikachi hiyo COVID-19 sio ugonjwa wa kututisha sana. Tumekuwa tukiwa tunapata magonjwa mabishi zaidi ya hii, na ni kwamba virus wake wanakwisha kabisa ndani ya siku 7 mpaka 10. Kama mwili wako uko vizuri wanakwisha kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo sio kitu cha kututisha hivyo. Kwa hiyo narekodi video hii kuambia kwamba bana, tuchukue tahadhari kama inavyoelekezwa na wataalam, na hata tukipata hakuna haja ya panic. Mimi nimepata, nimetest positive, lakini siumwi kabisa, niko 100% well. Tuangaliane jamani. Bless up.
Sawa mtazamaji, hiyo ndio video ambayo ina go viral sana sasa hivi kwenye Instagram pamoja na WhatsApp na mitandao mingine kibao, si ndio? MwanaFA alikuwa South Africa na amerudi juzi na akajigundua kwamba hayuko sawa sawa kama jinsi ambavyo mmemsikia mwenyewe anasema hapo, na akajitenga. Baada ya kujitenga akacheki vipimo na vimerudi vikiwa positive. Alikuwa na homa lakini sasa hivi homa haisikii tena. Sawa, na lakini pia anatuasa ama anatupa ujumbe kwamba of course tusiogope sana, tusipanic kwa sababu sio kitu cha kututisha sana, kwa sababu Bongo hapa tumeshapata magonjwa mengi mazito makubwa na tumeweza kusurvive. Pole sana MwanaFA, naona watu wengi sana wanampa pole kupitia Instagram account yake. Pole sana jamani, lakini tuwe makini, tuoshe mikono, tuache kupeana mikono ovyo ovyo. Lakini pia ukijisikia kama hali yako haiko sawa sawa, hebu jitenge basi kwa ajili ya kuweza kufanya vipimo na kuweza kucheki kama na wewe tayari utakuwa umeshaathirika ama la. Jamani, tuwe makini. Kama una comment yoyote kuhusiana na story hii, weka comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Na sio kusubscribe tu, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele, lakini pia like na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.